Kwa kuwa wanaondoka pale kwa sababu ya dharura hiyo, tulisema tuwapunguzie makali ya kuondoka huko kwenda kuanza maisha mahali papya. Ndio kwa sababu serikali tumeamua tujenge nyumba. Anatoka kwenye nyumba anaingia kwenye nyumba. Serikali yenu inayoongoza Mama Samia Suluhu Hassan inawapenda Watanzania, na mama katoa fedha zaidi ya bilioni 1 milioni 200 kwa ajili ya kujenga nyumba hizo, ili wale watakaosema mimi niko tayari kuondoka, atatuambia anakwenda wapi Karatu, anakwenda wapi Monduli, anakwenda wapi Arumeru, anakwenda wapi Hai, Siha au Handeni. Sasa sisi tumeanza mradi huo hapa wa kujenga hizo nyumba za vyumba vitatu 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 vitatu, ili tukimbeba na gari yeye na familia yake, tunabeba mifugo yake, tutampitisha hapa mpaka kwenye nyumba yako namba moja hii, yule namba mbili hii, anaingia tu na kulala siku hiyo hiyo, hataki tena apate shida.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara ulitupa heshima wewe kupitia Mheshimiwa Rais ya kuja kufanya kazi ya mwanzo ya kuandaa makazi ya wenzetu wanaokuja huku. Kwetu sisi kazi hiyo tumeifanya vizuri sana. Ninachowaomba Wanahandeni, tusimamie mipango ya matumizi bora ya ardhi ili tusije kusababisha migogoro mingine isiyo lazima katika eneo hili. Hili jambo ni muhimu sana. Tunakwenda kujenga mji wa kisasa kabisa, mji ambao hata wenzetu wa Handeni mjini kule hawajawahi kuona, mji uliopangwa wenye mitaa, mji ambao mahitaji yote muhimu ya kibinadamu yanaletwa huku. Kutakuwa na hospitali, kutakuwa na viwanja vya michezo, kutakuwa na mashule, tena kuna hadi kiwanja kwa ajili ya shule ya sekondari kama ambavyo alieleza hapa Mheshimiwa diwani wetu wa eneo husika. Kwa hiyo ninachoombeni ndugu zangu wafugaji wenzangu, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri Mkuu na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu, maeneo haya ambayo yanatengwa sasa twende tukasimamie vizuri, twende tukayalee vizuri, lakini pia yale maeneo ambayo yatakuwa yametengwa kwa ajili ya mifugo na majosho na mambo ya shughuli zenu nyingine zote tuyalinde na kuyatunza kama ambavyo serikali yenu imeendelea kuangalia nyinyi.
Wizara yangu ya Mifugo na Uvuvi, mimi na waziri wangu, katibu mkuu, bahati nzuri naye hapa ndugu Tixon Nzunda, tumejipanga vyema. Ikiwa kama liko eneo katika nchi yetu tunalokusudia kwenda kuwa ni shamba darasa la ufugaji wa kisasa, ufugaji wa kibiashara, ufugaji wenye tija, basi itakuwa ni hapa Msomero. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejipanga tushirikiane vyema na wenzetu wa wizara zingine ikiwemo Wizara ya Ardhi, Wizara ya Mali Asili, Wizara ya Maji, zote kwa pamoja ili tutengeneze eneo zuri la mfano litakalowasaidia wananchi wa Tanzania wanaokwenda kufanya shughuli za ufugaji wajue kwamba ufugaji unalipa sana. Kwa hivyo hili jambo la Rambo tumelichukua na tunakwenda kulifanya kuwa ni sehemu ya kipaumbele cha mkakati wetu huu. Lakini vile vile jambo la josho tumelichukua. Kwanza tunalo josho katika awamu hii ya bajeti ya 21/22. Mara baada ya hapo tutazungumza na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, jambo ambalo tulishalizungumza na mbunge wao Mheshimiwa Salu. Lakini vile vile tutazingatia katika bajeti inayofuata ya 22 na 23. Nataka tu mtupe ushirikiano ndugu zetu wa hapa Msomero ya kwamba tutaleta elimu pia ya ufugaji wa kisasa mzuri ili tuwatengenezeni na fursa za mikopo kupitia vyama vya ushirika vya wafugaji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kule tunakohama kuja huku kuna maeneo ambayo tulikuwa tumeshapeleka madarasa lakini hayajengeki kwa sababu yako ndani ya hifadhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepiga mahesabu, tuna madarasa 12 ya sekondari ambayo tunaweza kuyaleta hapa yakajenga shule ya sekondari katikati ya vijiji hivi ambavyo sasa moja ya kijiji ni hiki kijiji cha mfano ambacho tunakwenda nacho. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kwa maelekezo yako sisi tutalifanya hili. Tuna swala pia la kituo cha afya na lenyewe tutaliangalia, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tutaenda kukaa na wenzetu tuone hata kama tunaweza kupata kituo kimoja cha tozo tukilete maeneo haya ili hawa wanaohamia huku, lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa mbunge kwamba mwenyeji mgeni njoo mwenyeji afaidi, basi na hawa wanavijiji wa hapa nao waweze kunufaika nalo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maelekezo yako tutalifanyia kazi.
Sasa hivi hapa tunakuja kuwapa maeneo ya kilimo. Kwa eneo la kilimo tunatarajia kwamba kila mwananchi atapewa hekta 2 sawa na ekari 5. Kwa hiyo kwa ajili ya kilimo tu. Lakini eneo la makazi lenyewe ni ekari 3 kwa kila kaya. Kwa hiyo unaweza kaangalia kwamba ni advantage gani wanazipata wakiwa na ekari 3 lakini wakiwa na hekta 2 ambazo sawa na ekari 5 kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kilimo. Lakini vile vile tumeenda mbali zaidi kwamba hati zitakazotolewa zitawasaidia hawa wananchi kuweza kupata mikopo mbalimbali kutoka mabenki, ambayo swala ambalo Ngorongoro kule ni gumu, Mheshimiwa Waziri Mkuu.